Morning Tanzania, karibu sana katika uchambuzi wa magazeti leo Oktoba 26, 2016 kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa na moja kwa moja nikianza na magazeti ya hardnews, gazeti la Nipashe kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari ambazo zinasema mawaziri wanyooka, ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele, lakini habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema CAG sasa aagizwa kufanya uchunguzi bilioni 400 TPA, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa 29. Simanzi ripoti vifo watoto 130 kila siku, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa wa mbele ambazo zinasema milioni 300 za mpandisha kizimbani, bomoa bomoa ibuka tena, Chadema kutoa rasmi kotini, UDA ya ponza vigogo kibao bungeni. Lakini katika habari za michezo kuna habari ambayo inasema miaka 25 ya makocha 26 Yanga. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe, lakini habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, habari inayosema mawaziri wamenyooka, ile tabia ya wengi wao kutoonekana katika vikao muhimu vinavyohusiana na kazi za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kama haipo tena, bali wengi wao sasa huhudhuria na kujibu hoja mbalimbali zinazojitokeza mbele ya wajumbe wa kamati pindi wanapotakiwa kufanya hivyo. Hali hiyo ya mahudhurio mazuri zaidi kulinganisha na vile ilivyozoeleka hapo kabla inajitokeza sasa, ikiwa ni takribani mwezi mmoja tangu uongozi wa bunge kutishia kuwa utawasilisha majina ya wote wanaotegea vikao kwa Rais John Magufuli ili wachukuliwe hatua. Septemba 16 mwaka huu, wakati wa kuhitimisha mkutano wa 4 wa bunge la 11 mjini Dodoma, Spika Job Ndugai alisema atawasilisha kwa rais majina ya mawaziri wanaokwepa majukumu yao kutokana na kutohudhuria vikao vya kamati za kudumu za bunge na vya bunge lenyewe. Mahudhurio kwenye kazi za kamati, ukiondoa kamati ya PAC, kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali, kamati nyingi zilizobaki mahudhurio yake si mazuri sana, ni mazuri kwa mawaziri, si mazuri kwa wabunge baadhi, aliwahi kusema Ndugai, na kuongeza, kama watoro hawa wataendelea basi tutaambia waajiri wao, kwa maana wapiga kura wenu, kwa maana vyama vyenu, na kwa upande wa mawaziri basi tutaambia namba moja kwamba hawajibiki. Kwa hiyo natoa nafasi kwa mawaziri na wabunge kuhakikisha mnapanga ratiba zenu mapema. Uchunguzi uliofanywa na Nipashe kwa siku kadhaa sasa wakati wa vikao vya kamati za bunge vinavyoendelea mjini Dodoma umebaini kuwa hadi sasa karibu mawaziri wote huhudhuria vikao hivyo. Aidha, uchunguzi huo umebaini vile vile kuwa ukiondoa mawaziri wachache ambao kutokuwepo kwao kutokana na sababu mbalimbali za nje ya uwezo wao, wengi wao hufika kwenye vikao vya kamati wakiwa kamili, kwa maana kuongozana na naibu waziri, wakurugenzi na pia wataalamu wao mbalimbali kwa nia kuhakikisha kuwa kila kitu kinakwenda sawa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiangalia nasema vigogo kibao waitwa Dodoma kuhojiwa UDA. Viongozi kadhaa wakiwemo waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, Viongozi kadhaa wakiwemo waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene na mwanasheria mkuu wa serikali AG George Masaju wameitwa na kamati ya bunge hesabu za serikali za mitaa LAAC Dodoma kujibu maswali juu ya sakata la uuzaji wa hisa za shirika la usafiri Dar es Salaam UDA. LAAC ilifikia uamuzi huo jana baada ya kukosa majibu ya maswali kadhaa iliyotaka kufahamu kutoka kwa uongozi wa mkoa na jiji la Dar es Salaam, ikiwemo nani ni mmiliki wa UDA. Katika swali hilo jina la Profesa Juma Kapuya lilitajwa, lakini majibu ya uhalali wake yalikosekana. Mbali ya waziri na AG, LAAC pia imeagiza msajili wa hazina, mtendaji mkuu wa wakala wa usajili wa leseni na majina ya biashara BRELA, katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam, mchumi wa jiji, meya wa jiji, mkaguzi wa ndani na mwanasheria wa jiji kufika ili watoe majibu ya kina ili swala hilo lifikie tamati. Hali hiyo ilijitokeza kamati hiyo ilipohoji halmashauri ya jiji Dar es Salaam juu ya hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka 2014 2015. Tukiangalia habari nyingine sema simanzi ripoti ya vifo watoto 130 kila siku. Ni simanzi tupu, hakika hivyo ndivyo yote anaweza kusema pindi akisikia undani wa ripoti ya utafiti uliofanywa hivi karibuni na kuonyesha kuwa watoto 130 hufariki dunia nchini kila uchao. Ripoti ya utafiti hiyo inaeleza zaidi kuwa janga la vifo huwakuta watoto wa Kitanzania na wengine barani Afrika kutokana na lishe Duni na utapiamlo. Aidha, inaelezwa kuwa utapiamlo ambao ni changamoto kubwa kwa watoto wa Tanzania na nchi nyingine barani Afrika husababisha watoto zaidi ya milioni 58 walio chini ya miaka 5 kuwa na vimo visivyoendana na umri wao. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuzisoma habari hizi kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika Lowassa achambua mwaka wa Magufuli, asema kile ambacho tulikisema wakati ule, kwa nini tunataka mabadiliko sasa kila mmoja anakiona. Asema pamoja na mafanikio machache, maisha yamezidi ugumu, ajira bado ni bomu na elimu iliyoahidiwa sio. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele zaidi katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, lakini habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine nasema saa 3 za Bamedi na mtoto aliyeibwa, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Kauli ya JK yaibua mjadala mitandaoni, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu ambazo zinasema Majaliwa ahidi mikopo 90% kwa wanafunzi, Wazanzibari 400,000 watinga kotini da kuhoji muungano, wapinga MRCDC kukamata wananchi. Lakini pia kuna habari inasema hatima madiwani waliopigana Tanga mikononi kwa Maalim Seif, Wizara ya Afya yatangaza matumizi mapya ya ARV nchini. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi, kuna habari inayosema Lowassa uchambua mwaka wa JPM. Aliyekuwa mgombea urais kupitia Chadema Edward Lowassa ameuchambua mwaka mmoja uongozi wa Rais John Magufuli tangu aingie madarakani, akisema kuna mafanikio machache katika baadhi ya maeneo, lakini maisha ya wananchi yamezidi kuwa magumu. Lowassa ambaye katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka 2015 aliungwa mkono na vyama vya upinzani vinavyounda Umoja Katiba ya Wananchi Ukawa, alisema hayo jana katika andishi lake kwa vyombo vya habari. Mwanasiasa huyo aliyewahi kuwa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya 4 kabla kujiuzuru mwaka 2008 alisema katika andishi hilo kwamba kile ambacho tulikisema wakati ule, kwa nini tunataka mabadiliko, hivi sasa kila mtu anakiona. Pamoja na mafanikio machache katika baadhi ya maeneo, lakini maisha yamezidi kuwa magumu, ajira imeendelea kuwa bomu linalosubiri kulipuka, elimu bure iliyoahidiwa sio inayotekelezwa, utumishi wa umma umekuwa kaa la moto. Lowassa hakufafanua wala kuyataja mafanikio hayo machache, lakini ufuatiliaji unaonyesha Rais Magufuli amefanikiwa katika mapambano ya kusafisha uozo na kurejesha nidhamu kazini, hasa alivyoondoa kwa mkono wake wazembe, wabadhirifu wa fedha za umma, mafisadi wanaotumia vibaya ofisi za umma na madaraka kujinufaisha. Pia ameanzisha mahakama mafisadi. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema wizara yabadili muda matumizi ya ARV. Kuanzia mwakani watoto watakaobainika kuwa na virusi vya ukimwi VVU wataanza kutumia dawa za kufubaza makali ARV bila kujali kiwango chao cha kinga ya mwili CD4. Akisema matumizi ya ARV mapema baada ya kugundulika kuwa na VVU yatasaidia kudhibiti maambukizi mapya. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema 90% ya wanafunzi kupata mikopo kesho, wakati baadhi ya wanafunzi wa elimu ya juu wakiendelea kusubiri kupata mikopo yao. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hadi kufikia kesho 90% ya wanufaika watakuwa wameshapata fedha zao. Majaliwa alisema hayo jana wakati wa kilele cha maadhimisho ya miaka 55 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo limeandika ujambazi wa kutisha yafunga mtaa kwa saa 2 da ya pora mamilioni. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema Lowassa ukumbuka uchaguzi mkuu 2015, aeleza ugumu wa maisha unavyowatesa Tanzania. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Kesi ya Kafulila yatinga tena mahakamani, ni habari nyingine tena hiyo. Kondomu ARV kuadimika mitaani. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari inasema Joshua Ladmiri kuzichapa 2017. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili, habari inasema baba aua mwanae kisa kufungua redio. Baba mmoja mkazi wa kijiji cha Maji ya Moto wilaya ya Arumeru mkoani Arusha Wilfred Kivuyo amemua mtoto wake baada ya kumchoma kisu tumboni kwa kosa la kufungulia redio kwa sauti ya juu. Kabla ya tukio hilo, inadaiwa yalitokea mabishano kugombea kupunguza sauti ya redio kati ya baba na mtoto, ambapo baba aliamua kumchoma kisu tumboni mtoto wake na utumbo kutoka nje. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo alisema tukio hilo lilitokea Oktoba 23 mwaka huu saa 3 usiku katika kijiji cha Maji Moto na kumtaja marehemu kuwa ni Abraham Wilfred mwenye umri wa miaka 22 ambaye kabla mauti alikuwa nyumbani akiendelea na shughuli zake huku akiwa amefungulia redio. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kuondana zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo limeandika uhalifu wapangwa kuitikisa serikali, waendana na matukio ya kupora silaha, kuua, polisi yasema iko imara, inaendelea kupambana. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imeandikwa katika gazeti la Jambo Leo, lakini habari hii inaendelea kuondana zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lowassa endelea kulia na tume ya uchaguzi, ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. PM asema wanafunzi wote watapewa mkopo kesho, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Quality Group kuunganisha matrekta nchini, lakini pia kuna habari inasema maofisa TIB kizimbani kwa rushwa, Obama amtolea uvivu Trump. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema sababu 7 za Pluijm kujiuzulu Yanga. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika gazeti la Jambo Leo. Majira, gazeti huru la kila siku, kwa siku leo limeandika Lowassa afichua siri uchaguzi wa Oktoba 25, asema ni siku muhimu kwake na Ukawa adai utumishi wa umma sasa kala moto. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Mfalme wa Morocco apeleka neema BAKWATA, Umea Kinondoni, Chadema wafungua kesi, wadai uchaguzi haukuwa halali, wataka uitishwe upya. Habari nyingine katika ukurasa 4 inasema vielelezo vya zua mjadala kesi ya Esther Bulaya, kamati kufanya uchunguzi wa ajali zilizoua kujeruhi watu wengi. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Majira. Na tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na Sani, ambapo kama mnavyoliona gazeti la Risasi katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma vile vile kama mnavyoziona, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Risasi. Gazeti la Sani vile vile katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona ni la habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma vile vile, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Sani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tunaanza na gazeti la Lete Raha ambapo katika ukurasa wa mbele leo limeandika Yanga mizuka ile ile, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema Simba yatoa msimamo ujio wa Okwi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani. Bye bye bingwa Pluijm. Lakini pia kuna habari za kimataifa ambazo zinasema N'Golo Kante awaponza Pogba, Herrera Man United. Lakini pia kuna habari inasema De Bruyne kuikosa Manchester Derby leo. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Lete Raha kuna habari inasema Rashford asema Man City anzeni kulia, De Bruyne out Manchester Derby. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Lete Raha. Na gazeti la Champion kwa siku ya leo limeandika Pluijm wapotezwa vibaya na Lwandamina, kimataifa Pluijm na kimataifa Lwandamina. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Habari nyingine inasema Mkude asema Yanga wametupa ubingwa kiulaini, Simba atengeneza wafungaji timu nzima. Lakini pia kuna habari inasema Azam yamuita Pluijm Chamazi. Habari nyingine inasema Mourinho Guardiola leo tena, sababu tatu zilizomuondoa ulimwengu Mazembe. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Champion. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema ni Mourinho na Guardiola tena, ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili. Berahino asema Barcelona wakinipigia simu napokea, Lorenzo ajiandaa kutoa Liverpool. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Tukimaliza na gazeti la Dimba kwa siku ya leo limeandika Yanga mpya tamu kinoma, wataalamu watano kumrithi Pluijm Jangwani, Mzambia amng'oa mkwasa Taifa Stars. Ni habari hiyo ambayo inaendelea Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine inasema Simba Sport Club ya kwea pipa kufuata pointi Mwadui. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Pluijm huyo Azam FC wasifu bosi mpya Yanga acha kabisa. Lakini pia kuna habari inayosema Liverpool ya ng'ara ichapa Spurs, Arsenal ya ua kombe la ligi, na pia Messi Griezmann wabeba tuzo, Ronaldo hadi aibu. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba kuna habari inayosema sepa zako Mourinho ampa mkono wa kwaheri Rooney. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Na huu ndio mwisho uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zaidi unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Lakini promotion ya Kamata Mpunga bado inaendelea, zimebaki siku chache tu kwa promotion hii kuisha. Andika neno go kwenda namba 15544 na kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom. Unaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 pamoja na milioni 100 ambayo itatolewa mwisho mwezi huu. Jina langu naitwa Alice Tupa.